Wanawake inakuwa si talaka sasa. Unajua kama jana nilivyosema kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa talaka, kuna kitu kinaitwa khulu, kuna kitu kinaitwa fasakh. Khulu ni kujivua, yaani mwanamke anaweza kujivua na ndoa. Kujivua na ndoa ni kwa yeye yule mume wake pengine hakumpenda ama pengine hamridhishi jambo fulani fulani, ule mwanamke anaweza kwenda kwa kadhi, kwa hakimu akasema mimi mume wangu simtaki kwa sababu fulani fulani fulani, kwa hiyo nataka kuinunua talaka. Hili ndio kuinunua. Kwa hiyo sasa wewe utanunua ile talaka. Kununua talaka, ule mwanamume atasema kiwango anachotaka. Bwana, ukitaka nikuache, sio kadhi kumwachisha kwa nguvu, hakuna kumwachisha nguvu. Mwanamume anasema ukitaka nikuache, nipe 500,000 au nipe milioni 1 ama rudishie mahari yangu. Kwa hiyo sasa hapo utamrudishia, utakuwa umejihululu, yaani umeivua ile ndoa. Na wakati Mtume ilitokea kuna mwanamke mmoja aliolewa, lakini kisha yule mwanamume hakuridhika naye, sababu yule mwanamume hakumridhishi. Akamwambia Rasulullah, bwana fulani sikuchukia kwa sababu ya dini wala sababu yote, lakini haniridhishi mambo yangu, kwa mimi naomba aniache. Mtume akamwambia, je, yeye alikupa mahari, alikupa shamba lake, uko tayari kumrudishia shamba lake? Akamwambia niko tayari. Akamwambia simrudishie. Mtume basi sawa, mekukhulu, yani inaitwa khulu, yani kuivua ile ndoa. Hapo naweza iwasitwali kujivua, lakini sharuti ulipe. Ikiwa una bwana mume wangu basi nataka kadhaa, aseme. Ndio mtu afai kusema talaka. Afadhali mwanaume akikuacha ni bure, bali atakupa na pesa za eda, za nyumba, za nini. Lakini ukijiachisha wewe, mume atasema pesa anazotaka, itakuwa lazima umlipe pesa, kisha alafu ndio ufanye nini? Ukhulu. Hii iko katika Uislamu, khulu. Baada ya mume kukwambia anachotaka
Labda sasa hivi ungewasaidia na hiyo ya pasa.
Kuna kitu cha fasakh. Fasakh ni kucancel, ni kuifanya wrong ile ndoa. Mfano, wewe una mume wako amesafiri, hujui yuko wapi, hujui amekufa, hujui yuko hai, hujui yuko duniani, hujui yuko akhira. Hapo unaweza kufasakh, yani ukaifuta ile, ukaenda kwa kadhi ikaondolewa ile ndoa. Ama una mume ambao kwamba ana ila fulani, au mwanamke ana ila. Unajua ila zipi? Ila zile kwamba zitakusababisha wewe usiweze kustarehe na mke wako au na mume wako. Mathalan, amekuwa mwanamume kwa kishaa, mwanamume kumbe mwandazimu. Haya, itakuwa sio ugonjwa makosa. Sio mwanamume wako ni ameugua, hata unakwenda kwa bwana, nataka niache vile anaugua. Hapo utapata madhambi, utakwenda kupata mateso zaidi. Hii ni mwanamume kumbe ana wazimu, ana siku zake wazimu, au kumbe mwanamume hafai, yani si mume, ni mume jina tu, lakini mambo ndani hafai. Hapo itabidi ufanye nini? Ama mwanamume ni mgonjwa, mathalan mwanamume anazimia ama ana kifafa, siku ile za mwanzo, sio baada ya kukuoa siku nyingi yani kabla hajakuoa alikuwa na matatizo yale, ana mbalanga na nini, hapo unaweza kufasi. Ama mwanamke mume anayekufasi, ikiwa mwanamke mathalan ni mwandazimu au mwanamke huwezi kustarehe naye, yani imefungika, huwezi kustarehe naye, au mwanamke ni mgonjwa, hapo itakuta fasi. Fasi huwa ni kwa sababu ya aibu, ile ndoa inafutwa. Khulu hakuna aibu, lakini wewe mwenyewe tu, bwana, mimi huyu mume simtaki kwa sababu naona na mimi siwezi kukaa na mtu simtaka, nisiende kazini naye, afadhali nende nikahulu nimrudishie mahari yake anipe talaka.
Naam, na swali lingine kuna ambayo imeandikwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Wa alaikum salaam.
Mimi na swali kwa shehe. Mwanamume ameruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, lakini je,
Mwanamume ameruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Je, anafaa kuoa mke wa pili bila kumshirikisha mwanamke? Yaani mume utakuwa wa pili umshirikishe na mke wako? Sasa swala umshirikishe kivipi? Uchukue idhini kwake. Unaweza kuoa mke wa pili kwa sampuli nyingi. Kushirikisha si lazima. Unaweza kuoa mathalan kwa siri, ama unaweza kuoa ukamridhisha ule mke wako. Bwana, mimi nimeoa mke wa pili, lakini na wewe mke wangu chukua kitu fulani hichi, umpe kitu cha thamani, kitu cha dhahabu, kitu kikubwa, umpe hela kadhaa kidogo, zile temperature zake zi maana itakuwa chemsha sasa, Sanga upate maji umrudishe kidogo.
Mpe hizi, mpumbaze, hapa sitakununulia hivi, nitakufanya ile. Haikatazi kuficha na kuridhisha katika Uislamu, haikatazi, lakini si lazima, lakini vizuri. Na pia wewe mwanamume usiwe mkali. Sikiza wewe, ukitaka meoa kama hutaki meoa, wataka kaa, utaka au mlango wazi ule, hapo utafanya madhambi. Mimi kwa shawa fanya nalofanya, jamani, jambazi. Wala tansau alfadla bainakum, nyinyi mnamshazana na watoto tena mmesahau hisani yote, ishara yote. Mwanamume atafanya makosa akimwacha mke mkubwa kwa sababu amelalamika ameoa, na mwanamume atafanya makosa akimwacha mke mdogo kwa sababu mwanamke mkubwa amelalamika. Wabtaghi baina dhalika sabila, angalia njia utapata vipi. Kuna mmoja alilaumiwa mwanamume, ilikuwaje wewe ukaoa nini? Hapana, samahani bwana, hata sikujitambua kamwe, nikitamaka na nimeoa tu. Kwa hapo inakuwa ni vizuri umridhishe, ufiche ukimwona amejua, umridhishe, mdanganye danganye, umpe pesa, umlainishe lainishe, umwambie hivi, sio umeoa muda baba, siku siku sasa ukitaka nivi utaki nivi. Hana nguvu bwana, mambo ni khiari, si lazima. Kila mambo ni maelewano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Shekhe, mimi nauliza, tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kina mama tunapata ada zetu na tunatakiwa tulipe siku zetu.
Naam.
Hukumu ya mama ambaye hajalipa zile siku zake mpaka mwezi mtukufu mwingine wa Ramadhani utaingia?
Swala zuri. Asema kwa kuwa wanawake katika siku za Ramadhani imepata ada yake ya mwezi, akawa anadaiwa ile saumu, lakini asilipe mpaka ikaja Ramadhani nyingine, mwezi mwingine, mwaka mwingine. Je, hukumu yake nini? Tukwambia hapo hukumu ziko tatu. Hukumu ya kwanza atalipa ile saumu baada ya Ramadhani inabidi atalipa. Hukumu ya pili itabidi atoe faini, atoe kafara, itabidi atoe mchele ambao nusu kilo na gramu 50 kila siku moja. Ikiwa amedaiwa siku 10 atatoa nusu kilo na gramu 50 10, itakuwa kama kilo 11 hivi atatoa. Yaani atatoa na faini nusu kilo ya mchele. Hukumu tatu atapata madhambi, itabidi aombe msamaha, alete istighfari kwa makosa. Baada ya kulipa, baada ya kutoa faini aombe msamaha. Na ikija Ramadhani pili itakuwa tena ile kilo inakuwa ni kilo. Ikiwa unadaiwa mathalan wewe mwaka wa 2000 ulikula siku 5, kuna mwaka 2018 basi utapiga hesabu ikiwa ni siku 5 mara 8 itakuwa ni nusu kilo 5 mara 8 itakuwa ngapi? Alafu utatoa faini na utaomba msamaha. Hii ndio sheria yake.